Sisi tumekuja tukutekeleza wajibu wetu wa Bunge kwa kushauri na kuelekeza serikali. Mheshimiwa Mkurugenzi, mkishirikiana na Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Naibu Waziri umejibu vizuri ombi lao la kwamba wanahitaji barcode. Nendeni kumfanya vizuri zaidi. Kuna hii sabuni niliona, angalia utaratibu wa kusajiliwa nao wapate soko. Lakini pia umeona mboga mboga hizi na kuanzia mafuta ya kujipaka, kuna hizi mboga mboga, kwa mfano mboga mboga, Mheshimiwa Naibu Waziri, zile mtafutieni hata soko ile iko chini ya uwezo wenu, tafuteni utaratibu hawa watu wapate soko la uhakika kwa mboga ambazo wanazalisha. Hiyo ndio namna ya kuwasaidia hawa ndugu zetu ili tuweze kwenda pamoja. Mwisho kabisa, tumefurahishwa na kazi yenu, nimefarijika sana. Mimi napenda sana kuona watu ambao wanajikwamua kiuchumi, na serikali yenu ya Dr. Samia Suluhu Hassan anawasaidia watu kujikwamua kiuchumi. Tutangaze duniani kwamba unyanyapaa hapana, tukubali.
Mwaka huu wa fedha hujaisha, mkurugenzi. Kama wapo ambao wamemaliza mikopo yao na wana vikundi, endeleeni kuwawezesha wafanye kazi, tuinue maisha ya Watanzania. Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutaendelea kuweka nguvu kwenye mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI ili tuendelee kuhakikisha huduma zinawafikia WAVIU lakini na Watanzania. La mwisho, mwenyekiti, mtoa risala amesema, na kule kwenye kikundi tulisikia wakina mama pale wakasema tunataka biashara zetu zipate barcode, lakini na mambo mengine mengine. Mwenyekiti, nilikuwa nasema na naibu katibu mkuu amelichukua jambo hili na tutaenda kuwasiliana na Wizara ya Viwanda na Biashara, kwa kuwa sisi tuna waratibu pia, ili waweze kusaidia vikundi hivi, na inawezekana ni kile kikundi kimoja, lakini na wengine kule wote tuboreshe biashara zao, tuzigrade, wanaweza wakauza hata Mlimani City.
Kazi hii ambayo mmeishuhudia, kazi hii ambayo kimsingi inatafsiri ndoto na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuhakikisha tuna support au tunaweka nguvu kubwa zaidi ili wananchi hawa kwenye kundi hili muhimu waondokane na kujisikia kwamba wametengwa na jamii. Tuhakikishe na tutahakikisha kwamba wananchi hawa kwenye kundi hili muhimu wanakuwa ni sehemu ya uendeshaji wa halmashauri kwa maana ya uchumi. Eneo la uwezeshaji wa kiuchumi wa wananchi ni katika vigezo ambavyo sisi kama halmashauri tunapimwa navyo, na hivyo kwa kuzingatia hilo tunayo shukurani kwa Mheshimiwa Rais, tunayo shukurani kwa Mheshimiwa Spika na kamati zake, lakini kwa nafasi yangu kama mtendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni kushukuru baraza la madiwani kwa kuendelea kusisitiza kwamba wananchi kwenye makundi maalum ni lazima wawezeshwe na wawezeshwe tuone matokeo.
Lengo la Konga ni kuwaunganisha WAVIU na kufanya kuwa na sauti moja. Kuanzishwa kwa Konga hiyo kumeiwezesha umoja na mshikamano kwa WAVIU katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kisaikolojia katika jiji la Dar es Salaam. Aidha, kupitia Konga WAVIU tumekuwa tukielimishana na kuhamasishana juu ya ufuasi mzuri wa dawa za ARVs pamoja na huduma mbalimbali za tiba na matunzo. Hadi sasa Konga hii ina jumla ya wanachama 263, wanawake 151 na wanaume 112. Konga yetu ya jiji la Dar es Salaam inatarajia kuongeza juhudi maradufu ili kuimarisha mradi wa vikundi na kuanzisha mradi wa Konga wa ng'ombe wa maziwa. Namba 2, kuboresha ofisi ya Konga ili kuanza kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vikundi wezeshi, vijana na jamii.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.